Don't buy Crocs. Don't buy Crocs. I know you're thinking, oh, I'm just going to wear them to the shop. I'm just going to wear them when it's convenient. It's a lie. You're going to wear them every day. In fact, you're going to wear them more than you wear any of your other footwear. Take it from me. I'm also a victim of this. You're going to say to yourself, you know what? I'm just going to wear my Crocs to the event. And then when I get to the event, I'm going to change into something else. And then you're going to arrive at the event and you're going to say to yourself, I wonder if I can get in with the Crocs. And you're going to be making an excuse to wear the Crocs. You're going to be wearing them to places that are inappropriate. So I'm just saying, before you go down the same path that I did, just take it from me. Just don't buy them.
Lakini sasa venye uli earn hiyo do inakaa kwa
Ukiwa na kitu, appreciate, value it. Hiyo ndio kitu
Niaje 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 watu wangu. It's another beautiful, beautiful day. Na leo mazee tunataka kusema asanti that we've been able to see this day. Kuna watu wengine hawajaweza kuona hii day na sisi tumeiona. So lazima tukue thankful that tumepewa chance ya kuona hii siku, si ndio? Saa hizi it's another positivity moment, si ndio? Time for another positivity story, and for some positive inspiration. Ama vipi? Yeah. Kwanza wazee, I hope tumesubscribe Positivity Stories pale YouTube, where we tell positive stories about different things, just to encourage someone, to give hope to someone, and to tell someone not to give up because your positive moment is coming. Don't give up. Zidi kuhustle. Tuzidi, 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 si ndio? Sababu tumepewa chance ya kuishi, let's make the most of it. And despite all the issues that zina happen, si taxes, si prices za unga, sukari, bado tuko hapa. So to believe that tomorrow will be a better day. Kwa leo tuzidi to struggle. Ama vipi? Yeah. Haya. Story ya leo mazee, simple sana. Simple sana, but very, very inspiring. So nataka kubonga juu ya believing in your vision. Ukiamini kitu yenye wewe unaamini ni noma. Kama uko na vision ya kufanya kitu fulani, hii story ni yako mazee. You need to believe in your vision. Ukikuwa na vision ya kitu fulani, lazima wewe ujipush. Lazima wewe uamini hiyo vision yako inaenda mahali, inaenda far na iko attainable, And it's achievable. Wewe ukiamini, the rest ni vitu tu kwa line hapa na pale, we kuput in effort, na to do the things that are needed to be done to make your vision come to life. But it is you first of all to believe in that vision and to work on getting that vision to come through. And if you believe in that vision, wacha nikwambie, ka unaamini kwa vision yako, no matter what obstacles come through, utatoboa. Utatoboa. Ka unaamini vision yako, na ukuwe na support system yenye pia inaamini kwa vision yako, utatoboa, sababu you all work towards getting that vision realized. Lakini the first person mwenye anafaa kuwa convinced na hiyo vision ni wewe. Ukidoubt, hata ufanye nini, itakuwa ni hard sana kubring your vision to life. Ama vipi? Yeah. So believe in your vision, go for it, do everything that's necessary to bring it to life, And trust me, you will overcome the barriers if you keep pushing and you keep going. If you keep pushing and you keep going, Zidi na kuzidi mpaka vision yako ihappen, si ndio? Yeah. My positivity story today, Ni juu ya hii samo hapa hivi. Hii nini? Hii inaitwa Croc. Unaona kiatu? Inaitwa Croc.
Leo nataka kuwapatia story ya Crocs and how they believed in their vision and what that vision has become. Ndio? So Crocs zilianzishwa na wase watatu mabeste. Mmoja alikuwa anaitwa Scott Simmons, mwingine alikuwa anaitwa Duke Hanson, na huyo watatu alikuwa anaitwa George Bodecker Jr. Alikuwa mabeste watatu, Duke, Scott na Georgie. Sasa wakashikana na walikuwa tu na vision ya kuanzisha kiatu, lakini walikuwa wanataka kiatu comfortable. Juu kila mtu ametengeneza kiatu, kuna viatu aina zote kwa hii world, lakini wasee walikuwa wanataka kuanzisha kiatu na vision yao ilikuwa kufanya kitu moja yenye ni different, na walikuwa wanataka watengenezewe kitu yenye ni comfortable but very simple. So wakaenda Canada. Kwa hivyo Canada kulikuwa na kampuni ilikuwa inaitwa Foam Creations. So hasa Foam Creations walikuwa wanatengenezanga kitu ilikuwa inaitwa what was the name of that thing? Nimesahau. Walikuwa wanatengeneza kitu ka foam, Foam ya plastic. Alafu sasa unaweza i-design venye unataka, unajua? So ase walikuwa wanajaribu kudesign kitu different, unajua? Na hii kampuni yenye nimewashow inaitwa Foam Creations, wakawa design ya kitu, Na wakailike, wakasema hii kitu inakaa comfortable sana, hii kitu inakaa poa. Lakini sasa unajua pia shape yake ilikuwa funny, inakaa kama kichwa ya croc. Umeona crocodile, kichwa yake ilikuwa inakaa kichwa ya croc. Akasema lakini hii kitu, forget design, forget nini, hii form, cause hiyo kitu ilikuwa form. Akasema hii form maze ina potential maze, na hata kama inakaa funny, inakaa ka croc, mbona tusiite croc? Mbona tusiite croc na tujaribu tuone venye itaenda? Hey, yeah. Eh? So wakaendanga, I think ilikuwa boat show ama sijui ilikuwa nini. I think ilikuwa boat show ama kitu kama hiyo. Na hii kitu ilikuwa inafanyika huko hivyo Florida, huko ma US. So akachukua hii form yao, hiyo kiatu yao yenye walikuwa wameita Croc, wakaipeleka huko. Na unajua original ilikuwa wanataka tu kitu yenye ni easy to sleep on, yenye wase wanaweza vaa, especially hawa wenye wako na maboat nini nini. Akasema tupeleke hii kitu huku tujaribu tuone itaendaje. Akaipeleka huko hivyo. Wase wakaivaa. Wase wakasema hii kitu ni kali. Wase wakailike. Wase wakasema hii kitu unavaa inaingiza maji, inatoa maze, ni comfortable, hauwezi anguka, as in huwezi slip, as in, wakasema hii kitu ni kali. Lakini sasa wakaona tena avenue nyingine. Wakaona sasa wanapenda hii kitu si ya kuvaa tu kwa boot, wase wanataka kuzivaa daily, wanatembea tembea nazo tu mtaani. Wakasema mbona tusi go big time na hii kitu? Tumerealize one, wase wanapenda venye ni light. Two, wase wanasema ni easy to sleep on, unaweza tembea nazo anywhere, haishikilii maji, huwezi anguka, Simple, comfortable. Wakasema haya, wacha tu buy rights za hii form. Unajua hiyo form yenye niliwaambia wale wase wa Foam Creations walikuwa wanatengeneza. Wakasema wacha tu buy rights ya kutengeneza hizo Crocs. So waka buy rights. Na after buy rights, sasa ile kampuni yao ilikuwa inaitwa Crocs, wakairegister officially. Wakasema wanaenda kuuza Crocs. Na wakaenda out na Crocs zao. Venye walitoka hapo kwa boat factory wakasema wacha tujaribu kuuza huku kwingine. Sasa hapo maboat wameilike nini, sasa wanasema hii kitu ni noma. Wakaenda kuipeleka kwa world. Wacha wase waanze kuwacheka. Wasema ni nini mnatuletea tuvae maze. Sasa hii kiatu inakaaje? Sasa wakaanza kudharau hii kiatu. Sasa wakasema hii kitu. Kini msee anaichukua anasema hebu tuone. Msee anachukua na hiyo nini? Naivaa. Msee anasema si kitu ni comfortable maze. Ai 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 ai. Hii kitu mimi wacha nichukue. Unajua sasa walikuwa wamecheka hiyo vision yao, wanasema hii kiatu yao venye ni ugly nini. Lakini sasa wanasema ni ugly lakini comfortable mbaya. Comfortable mbaya. And that's how Crocs blew up. That's how Crocs blew up.
We imagine venye wasee waliocheka kina Scott, Duke na Georgie, venye wasee walisema lakini kiatu yenyu mazee inakaa mbaya, eh? Kama wange give up na notion ya wasee nini inge happen? But vision yao ilikuwa tunataka kuanzisha kiatu different out of the box na kitu wasee wata like. Boom! Wakastick na hiyo vision despite criticism, despite kuambiwa sijui inakaaje. Boom! Crocs zika blow up across the world. But that was not enough. Sasa wakarealize, wasee wameanza kulike kiatu, what do we do about it? Wacha waende watafute maceleb. Wakaanza kupatana na maceleb. So maceleb wakipiga tu ka walk wamevaa macrocs, eh? Wakina Selena Gomez nani nani wanapiga mawalk kama wamevaa hizo macrocs. Justin Bieber pia I think alikuwa na deal na hawa wasee, eh? Sasa wakaanza kurealize hizi maviatu gani hawa wamevaa? Zinakaa simple maze. And Crocs gained traction and gained traction and gained traction and gained traction, na ikakuwa boom all over the world. All over the world. Sasa wakaanza kuzitengeneza in different colors, unajua different shapes. Sasa wakaanza kuchora ma design on top of them. Nini? Sasa wanasema venye Crocs ni poa. Sasa wanaenda trips. Hata juzi niliona msee fulani amefanya TikTok fulani amesema, alikuwa anaambia wasee msibuy Crocs. Msibuy Crocs. The moment una buy Crocs utasahau kuvaa ma official shoes, utasahau kung'ara ma Air Force One, utakuwa unaenda event umedunga suti lakini bado umevaa Crocs huku down because of how comfortable and how easy they are to wear. Alikuwa anaambia wasee, haki ya Mungu hizi vitu ni addictive. But what is that? That's just marketing. That's marketing Crocs. Juu unaambiwa sasa kiatu si poa, sasa kwani kiatu iko na nini? Sasa wanaenda wana buy. So it has become such a huge, huge brand from a vision of the friends who waliona form inakaa funny lakini it is so comfortable to wear. Wakasema hii kiatu inaweza change vitu. Na si ati hawajapitia challenges, wamepitia challenges. Ma copycat ziko all over the world. Walishindwa hata kuhandle nini yao, supply chain yao juu demand ilikuwa too excess. So as in wamekuwa na issues ndio, lakini that vision they had of just building a shoe that everyone accepts ime come to life because they stuck to that vision. And then they had the support system. Au wenyewe walisapotiana kubring hiyo vision to life. And then wakaget a further support system from influencers and celebrities wenye walisema hii kitu ni kali, ika become even bigger. And Crocs has become what it is from the vision of three friends. To you, vision yako ni gani? Una vision gani? Eh? What is your vision? Si you bring your vision yako to life basi. Eh? Si you bring your vision yako to life. Like the Crocs guys did. Work on it. Put everything in place to make it happen. Get a support system to help bring vision yako to life. Despite the obstacles, find a way around them and keep the vision alive. Na utatoboa. This is a true story of believing in your vision from Scott, Duke, and George, who came up with this brand called Crocs. Wewe je? Na pia nitatell story yako maze, venye uli believe in your vision ukai bring to life. Ama vipi? Mazee. I hope your story ya Crocs imeinspire mtu. Please believe in your vision and go for it. Ama vipi? Nataka fungia hapo mazee. Please subscribe kwa channel yetu Positivity Stories. Tufollow pale social media. Tuambie unataka tutell story gani ingine. Tuambie na tutapiga research yetu na tutaiweka hapa hivi, si ndio? I hope nimedo story ya Crocs justice. Na I hope nimeinspire mtu. Ama vipi? God bless mazee, mkuwe na siku poa. Keep your vision alive. Na tuzidi. Ama vipi? Positivity Always. Peace out.